Mani, habari za sasa hivi, poleni na majukumu na hongereni pia. Niliyeko mbele yenu ni kwa jina naitwa Ramos almaarufu Dalali Mwanamke. Wengi mtakuwa mmeshawahi kunisikia ambao mpo mitandaoni, mmeshawahi kuisikia Dalali Mwanamke. Kabla ya mechi ya kufuzu asubuhi ya majuzi mimi ni shabiki lialia wa Simba, so kwa upendo niliahidi mchezaji ambaye ataivusha klabu yetu ya Simba kwenda nusu fainali nitampa zawadi ya kiwanja cha square mita 400 ndani ya Kigamboni Kimbiji. Kigamboni Kimbiji ndio mradi wangu ambao ninao sasa hivi ulipo. So katika mechi ile nawapongeza wachezaji wetu wote, walipambana sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi binafsi nilitegemea striker ndio atakuwa mtu ambaye atatuvusha kwenda nusu. Of course ni striker, ni mchezaji ambaye alituvusha pia ni Mtanzania mwenzetu Shomari kwa penati ya mwisho, lakini kwa namna ambavyo niliangalia mechi, sio mimi peke yangu na watu wote wa Tanzania wote, especially mashabiki wenzangu wa Simba, tuliweza kumuona Kamara kama mkombozi wetu kuanzia saving zake za ndani mpaka penati aliyokuwa penati mbili. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Dalali Mwanamke tukasema pamoja na kwamba kuna changamoto kidogo kwenye umiliki wa ardhi kwa wageni, lakini hii zawadi ina deserve kwenda kwake yeye mwenyewe Kamara. So leo niko hapa kumkabidhi dokumenti yake ya umiliki wa kiwanja chake Kigamboni Kimbiji. Dokumenti hii sasa, yeye kwa vile ni mgeni, cha kwanza ni mkabidhi dokumenti kwanza. Baada ya kumkabidhi dokumenti, utaratibu mwingine utafanyika, kiwanja chake kiuzwe ili aweze kupewa baadaye in terms of hela. Lakini kwa sababu mimi niliahidi kiwanja, mpaka sasa hivi nina document ya kiwanja. Angekuwa ni Shomari Kapombe hapa tukizungumza masuala ya ugeni wa nini nini, sababu yeye ni mzawa, angeenda straight, hata angeuza kwa muda wake yeye, ila kwa vile huyu ni mgeni tamuuzia baadaye. Lakini kwa sasa hivi mbele yenu waandishi, tunamkabidhi document ya kiwanja chake. Kuwasiliana na meneja wake atakutajia majina yake. Hii ndio document yake Moussa Camara, na imeshasainiwa na mimi mwenyewe pamoja na directors wangu ofisini. Kiwanja kama tukipo Kigamboni Kimbiji. Yes, Kamara. This is your document. Jamani, mimi yangu ni hiyo. Niwapongeze pia wachezaji wengine, ili zoezi ni endelevu, na pia nipende kuambia technical bench wa Simba, viongozi na watu wote kwamba hili zoezi litaendelea. Nimejiandaa pia nusu fainali naifikiria niweke kwa design gani tukivuka, na pia panapo majaliwa fainali nitakuwa na jambo jingine, huwezi jua tukafika hata kwenye nyumba, maanake mimi na deal na real estate, nauza viwanja na nauza nyumba, ni vitu na deal navyo, najenga na kuuza. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu. Kamara, they say you don't know English, kunielewa, si ndio? Yes, lakini hili zoezi linaendelea jamani, nusu fainali na fainali, tegemeeni kuniona au kusikia ahadi zangu zikiendelea. Nawashukuru sana jamani, asanteni.
French.
Non, non, non. Ça. Moi, j'ai vu ça sur Instagram. Après, moi, il m'a donné, tout le monde ne fait pas ça. Donc, moi,
Tafsiri yao tunamaliza kabisa. Ngoja mjumbe wa bodi amalize.
Sasa hapa maliza kila kitu. Maliza kabisa.
Kwanza tuna dalali mwanamke jambo zuri hasa linaleta wachezaji wake wote au zaidi kama ya pia ya timu kwa umoja, kwa sababu watu wanapambana wote moja. Kwa hivyo kama kuna Simba, mashabiki wa Simba waige kutoka kwa bwana hapa, waje na jambo kubwa kabisa lingine kwa ajili ya timu nzima. Anaweza akaja tena mwingine akasema mimi natoa viwanja kwa wachezaji wote wa klabu ya Simba kama watafuzu fainali. Tunakaribisha hilo vizuri kwa ajili ya kuleta hamasa katika shukuru kwa hili bwana Dalali na Feza Kamara kwa hili pia, sio jambo dogo, jambo kubwa.
Asante sana.
Kwa hivyo sana, asanteni.